Kwamba hekima ndio kipaumbele. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hekima kuna thamani, kuna value, kuna vitu vya kiungu viko ndani ya hekima, kuna baraka ziko kwenye hekima. Angalia Mithali sura ya 3 mstari ule wa 13 hadi wa 17. Hapo unaona baadhi ya vitu ambavyo viko ndani ya hekima kama baraka. Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 13 hadi wa 17. Anasema heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Mstari unaofuata anasema maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Inawezekanaje hawa watu wanalinganisha hekima na vitu hivi ambavyo sisi tunadhani ndio vya muhimu zaidi? Unalinganishaje hekima na biashara ya hela? M-Pesa, Tigo Pesa, benki. Unalinganishaje hekima na biashara ya dhahabu? Vinawezaje vikalingana? Hawa watu wanatazama hichi kitu kutokea wapi? Mbona mimi ninavyojua kwamba ukipata dhahabu, ukipata fedha ndio kila kitu. Inakuwaje hii hekima inaonekana ndio kitu cha msingi sana? Anaendelea mstari unaofuata. Hizo ni thamani. Anasema yeye anazungumzia hekima. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Na hii ndio sababu iliyosababisha Sulemani alivyoulizwa, sema unalotaka nikupe, akasema nipe hekima, nipe moyo wa adili. Kwa sababu baba yake alikuwa ashamfundisha kitu gani ni kipaumbele. Alafu mstari wa 16 anasemaje? Ana wingi, anaongelea hekima, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia. Ukiwa na hekima maisha yako yatakuwa marefu. Anasema utajiri na heshima katika mkono wako kushoto. Aha. Kwa hiyo kumbe hii hekima inapokuwepo itakupeleka pia kwenye huo utajiri na hiyo heshima ambayo unaihangaikia kuitafuta. Kwa nini? Kwa sababu hekima inafanya kazi ya kukuweka na kukuposition kwenye maeneo ambayo Mungu anataka uwepo, ufanye anachotaka wakati huo, ili kwamba wakati unaendelea na huo mchakato, chochote kinachohitajiwa na maisha yako unakikuta kwenye huo mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho ni kitu cha msingi kinachokuonesha thamani iliyopo kwenye hekima. Na Yesu Kristo anatuonesha ya kwamba yeye ni mkuu kuliko Sulemani. Hekima yote, siku nyingine tutaangalia mifano. Leo nimeacha kwanza mfano. Kuna mambo mengi Sulemani aliyafanya kwa sababu ya hekima yake ambayo Mungu alimpa. Lakini Yesu anasema yeye ni mkuu kuliko Sulemani. Na watu wa Israeli waliiona hekima ya Sulemani, waliiona, sio tu kuisikia, waliiona hekima yake, namna alivyokuwa anafanya mambo yake. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 28. Hekima inawezekana ikasikika na ikaonwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza 3:28 anasemaje? Anasema na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme. Hii ukisoma hii story ni wale wamama wawili makahaba, kila mmoja amezaa mtoto, alafu wanakaa nyumba moja. Usiku ulipofika, wakati wamelala, mmoja akajigeuza vibaya, akalalia mtoto wake akafa. Alafu alivyoshtuka usiku akuta mtoto wake amekufa. Mwingine amelala fofofo, amesinzia, ile katoto kake kako hai. Huyo ambaye mtoto wake amekufa akanyanyuka, akakachukua kale katoto chake. Zamani kumbuka kulikuwa hakuna DNA. Kwa akakachukua katoto chake kaliko kufa, akaenda kwa huyu mama ambaye mtoto wake ni mzima, akaweka, alafu kale katoto kazima akakachukua akakaleta kwake. Kashaua mtoto wake ile akabadilisha. Kesi ikaja asubuhi, huyu aliyekufa, yule mama anasema huyu sio kwangu. Kila mtu anagombania yule aliye hai. Ikaenda kwa Sulemani. Sulemani aliamua ile kesi kwa namna ya ajabu. Kama mnakumbuka maandiko, Biblia inasema aliwaambia sasa sikiliza, maana kila mtu anasema huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu nini. Akamwambia sasa sikiliza, nipeni upanga. Wakaleta upanga. Akakachukua kale katoto. Akasema sasa ninachofanya ni kimoja. Huyu mtoto kwa sababu mnamng'ang'ania nyote, ninamkata vipande viwili. Kimoja nakupa wewe na kimoja nakupa wewe, ili kila mtu awe na huyu mtoto kipande kipande. Unajua kilichotokea? Yule mama halisi mwenye mtoto akasema hapana, naomba usimuue, mwachie tu akae naye. Uchungu wa mwana aujuae nani? Sulemani alivyoona, maana lile lingine la kwanza ikasema, hey, bora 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 kabisa ukate, ni bora ukate, kata kata, mimi nataka na mimi nipate cha kwangu na yule apate cha kwake. Yule mwingine akasema hapana, usimuue, mwachie akae naye. Sulemani alivyoona vile akasema huyu sio wa kwake, wewe mpeni mama huyu mtoto wake. Watu waliposikia ile hukumu, waliposikia hukumu, anasema aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Waliiona ile hekima. Hekima inaweza ikakutofautisha kwenye mazingira, ikakufanya ukaonekana ni mtu wa msaada. Hekima inaweza kutofautisha kwenye ofisi yako. Hekima inaweza kutofautisha kwenye biashara yako, kama mtu wa tofauti. Nisikilize, haiwezekani ukawa umeokoka, una Roho Mtakatifu, halafu kwenye ofisi yako wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Hayo maisha hapana. Matatizo yote yanayotokea kwenye ofisi yako, wakiatrace wanakuta wewe ndio chanzo.
Sasa unafanya nini? Yaani wakijaribu kufuatilia tatizo ni wewe, wakifuatilia shida ni wewe, kuna maneno yameanza ni wewe, kuna mtu ameibiwa ni wewe, kuna mtu amepelekwa kwa bosi ni wewe. Kwani na umeokoka? Yaani kwenye biashara yako mkikaa ule umoja wa wafanyabiashara mnajaribu kujadiliana, wewe ndio unayeanzisha shida, wewe ndio unaanzisha matatizo. Hapana, inatakiwa ifike mahali hekima ya Mungu itende kazi ndani yako, ili kwamba watu wao wanajua ya kwamba hili jambo likishindikana, nendeni kwa fulani, nyewe mfuateni, kamwambieni, atawaambia kitu cha kufanya. Kwa nini? Kwa sababu wameijua hekima, maandiko yanasema iliyoko ndani yako. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu ni mkuu kuliko Sulemani, Mathayo 12:42. Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo wa hekima ambao Yesu alikuwa anaangalia. Mathayo 12:42. Mathayo 12:42. Anasemaje? Mathayo 12:42. Mathayo sura ya 12 mstari wa 42. Anasema, huyu ni Yesu anazungumza. Anasema Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kwa kuwa wamekosa. Anasema kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Yesu anasema ya kwamba mimi, yani Yesu, ni mkuu kuliko Sulemani. Kwa kama Sulemani alionekana ana hekima ya hali ya juu, Yesu anasema hekima alionayo yeye sasa sio ya dunia hii, ni hekima ya Mungu katika utimilifu wake ilikuwa inatenda kazi ndani yake. Na kwa sababu ndiyo hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu na ndiyo hiyo hiyo ya Roho wa Kristo yule ambaye alikuwa ndani ya Yesu anayekaa ndani yetu, huyo huyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, na sisi tunapata uwezekano wa kuifikia hekima ya Mungu ambayo inakupa kujua hapa fanya hivi, hapa utaenda hivi, hapa utaongea na hivi, hapa utasema hivi. Inakupa yale mawazo, ule msukumo wa ndani. Wakati mwingine sio kwamba hatujui tunachotakiwa kufanya, wakati mwingine ni kule kutii na kukubali kile kinachokuja ndani yetu. Unakuwa unajua kabisa kuna kitu kinanisukuma kufanya jambo fulani, kuna jambo linakuja ndani yangu, lakini tunalizima kwa sababu wakati mwingine ama kwa akili za kawaida tunaona kama halina maana, au wakati mwingine hatuoni matokeo yake kwa kujaribu kuproject kutumia fikra zetu. Lakini Roho Mungu anapotenda kazi ndani yetu ni kwa sababu anajua anataka atupeleke kwenye matokeo mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba tusiishi katika kuchanganyikiwa, tusiishi katika mkanganyiko, tusiishi katika hali ya kutokuelewa. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, alafu tutasoma hadi wa 24, alafu tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 30. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka wa 24, alafu tutaruka tutaenda tutasoma mstari wa 30. Anasema huyu ni Mtume Paulo, anasema bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wagiriki au Wayunani ni upuzi. Mstari unaofuata anasema bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wagiriki au Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Maana yake Kristo ni hekima ya Mungu, ni idea, ni fikra za kimungu, ni ubora wa Mungu. Fikiria namna ambavyo Mungu katika hekima yake isiyokuwa ya kawaida aliamua kuseti mfumo wa namna ya kumwokoa mwanadamu. Na ndio hiyo maandiko yanasema ni hekima iliyokuwa imefichika ambayo hata shetani hakuijua. Kwa sababu shetani kama angekuwa anajua asingemsulubisha Yesu, asingemuua. Lakini kwa sababu alikuwa hajui, akamaliza pale, akawapa wale pressure, akafanya kumsulubisha Yesu. Lakini hakujua kwamba ndivyo hekima ya Mungu ilivyokuwa, kwamba ni lazima mmoja afe kwa ajili ya wengi ili kwamba wengine waokolewe katika yeye. Kristo ni hekima ya Mungu. Unapomtazama Kristo kwenye maandiko unaiona hekima ya Mungu. Na sasa huyu Kristo yuko ndani yako, amefanyika kuwa hekima ya Mungu ndani yako. Kwa sababu maandiko yanasema, ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, anasema Kristo yuko ndani yenu. Na kwa sababu Kristo yuko ndani yetu, maana yake hekima ya Mungu iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachokihitaji ni kujifunza namna ya kuweza kutii, kujifunza namna ya kuweza kuendana na ule msukumo ambao Roho wa Mungu anauweka ndani yetu. Na huo ndio unaotufanya sisi kama wapendwa wa Mungu tunakomaa na kukua kiroho pindi ambapo tunajitahidi na kujifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu tuliyepewa.
Kwa sababu kuna mazingira utakuta uko peke yako, mchungaji hayuko pale, rafiki yako hayuko pale, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia wakati huo. Sasa swali la msingi, unafanyeje kama haujajifunza kutembea katika hekima ya Roho Mtakatifu katika utu wako wa ndani? Ila ukijifunza kusikiliza kile ambacho Roho Mungu anafanya ndani yako, Mungu atahakikisha inakuwa kwa kadri ambavyo itakuwa rahisi wewe kuweza kutambua muongozo wa Mungu ndani yako kila wakati anapokuongoza ndani yako kuchukua hatua hii, kufanya hivi. Wakati mwingine umefika sehemu nakwambia hapa kaa kimya, usiongee kitu chochote. Wakati mwingine umefika sehemu hapa zungumza hivi. Wakati mwingine umefika sehemu fanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Namna mojawapo ambao Mtume Yakobo anatufundisha, ukisoma kwenye Yakobo 1:19, anasema iweni wepesi wa kusikia na sio wepesi wa kufanya nini? Wa kusema. Kwa wakati mwingine inakubidi usikilize zaidi, ujifunze kusikiliza zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wakati ukisikiliza, Roho wa Mungu ndani yako atakupa linalokupasa kutoka kwenye kinywa chako, atakufundisha namna ambavyo utatakiwa kusema, hata kama ingekuwa umeenda kwenye matatizo au kwenye changamoto mbalimbali, lakini maadamu umejifunza kusikiliza, ni kazi ya Roho wa Mungu ndani yako kwa hekima yake kukupa maneno unayotakiwa kusema. Alisema Yesu ya kwamba hata siku akiwakamata kwa sababu ya Injili, wakawapeleka kwenye mabaraza, wakawapiga, wakafanyeje, akawaambia msifikiri fikiri mtakavyosema, mtapewa saa hiyo hiyo cha kusema. Sasa kama huku nyuma sikuwa namsikiliza huyu Roho Mtakatifu kwenye vitu anavyonielekeza, siku nikitokea kwenye hilo baraza nitajuaje kama amesema na mimi? Ndio hapo watu wengi wanasikia wanasema sasa mimi nitajuaje kama Roho Mtakatifu ananiongoza? Sio kwamba hawaongozagi, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa analeta lakini havitiliwi maanani. Moja wapo nimekuambia kama hiyo. Unatoka hivyo unatembea, unafika nyumbani, unakaa, unachukua remote, unaweka Azam. Ile unaweka Azam hivi, unasikia moyoni mwako, leo hujaomba hata kidogo. Tutaomba, tutamtafuta Bwana madam anapatikana. Hebu ngoja tumalize kwanza hii tamthilia. Utabaki unasema kila siku hivyo hivyo, jamani watu wanaongozwaje na Roho? Ni kwa sababu wewe Roho ni kama unamzima. Kila anapojaribu kukuelekeza, maandiko yanasema msimzimishe Roho. Kila akijaribu kukuambia kitu, kukujengea ile tabia ya kujua wakati ambapo anasema nayo, ili kwamba hata siku akija kuzungumza naye vitu ambavyo ni vikubwa, uwe na uwezo wa kupokea na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 1:17 taishia hapo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Tuna ibada kadhaa hapa mbele, kwa hiyo tutaishia hapo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 ni nafasi ambayo Paulo alikuwa analiombea kanisa la Efeso. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ni roho ya hekima inatenda kazi ndani yako kukusaidia kumjua Mungu, kukukumbusha wajibu wako kwa Mungu, kukukumbusha wajibu wako kwenye kanisa. Roho Mtakatifu huwa anaongea na sisi. Unafikiri kwamba huwa haongei na watu? Anaongea na watu. Ni ile tu kwamba wakati mwingine tunakuwa ni kama hatumsikilizi. Hata kukumbusha, wewe kanisani unaendaga, mbona ufanye hivi? Nimekufundisha ufanye hivi, nimekuelekeza ufanye. Atakuelekeza, atakukumbusha. Nimekuweka kwa ajili ya hiki, fanya hivi, kwa ajili ya kanisa, fanya hivi, kwa ajili ya mwili wa Kristo, fanya hivi. Atakuelekeza. Lakini mara nyingi hatufanyi kwa sababu tu ya yale mazoea. Bana, hivi vitu tutafanya na wengine wapo, na wengine wapo kinana. Mwisho wa siku unakuja kugundua hata yale mambo ambayo yalitakiwa kutokea kwenye maisha yetu tuyaone, ni kama hatuyaoni. Naomba usimame juu. Nataka nitumie dakika 5. Simama juu. Jambo la kwanza, inawezekana upo haujui, upo kwenye mazingira ambayo ni kama njia panda, hujui ufanye nini, hujui utende kitu gani. Roho Mtakatifu yuko kukusaidia ili kwamba uweze kufanya jambo sahihi, uweze kuchukua maamuzi sahihi. Inawezekana kuna jambo unatakiwa kufanyia maamuzi, lakini hujui uamueje. Nisikilize, Roho wa Mungu yupo katika hekima yake kukusaidia kujua ni kitu gani ufanye. Yupo na ana uwezo wa kukusaidia katika hilo, na utapata matokeo sahihi. Na inawezekana wengine ameshakusaidia, umejua kitu hiki unatakiwa kufanya, anakurudishia ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Atakupa ujasiri, atakupa courage, uwezo wa kufanya hicho kitu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hatamani tutembee katika giza. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12 anasema, Yesu alikuwa anasema, Yesu akasema, yeyote anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe, bali atatembea katika nuru ya uzima. Anasema bali Yesu akawaambia tena akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ni mapenzi ya Mungu utembee katika nuru. Usitembee kwenye kuchanganyikiwa wala mikanganyiko.
Usitembee hujui cha kufanya. Hapana, huo sio utaratibu wa Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba ujue kinachokupasa kufanya kwa wakati sahihi, maamuzi sahihi, na mwisho wake upate matokeo sahihi. Nyanyua mikono yako juu. Nataka nikuombee, na wakati ninaomba jambo hili, na wewe pia omba kwenye moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetufundisha mchana huu. Wewe unatenda kazi kama roho wa hekima. Asante kwa sababu hekima yako iko ndani katika utu wetu wa ndani, kwa sababu Kristo anakaa ndani yetu. Na unatuambia ya kwamba Kristo ndio mwenye hazina zote za hekima na maarifa, na kwa sababu ziko ndani yetu, wewe unajua jana, wewe unajua leo, wewe unajua kesho. Maamuzi yote yaliyoko mbele yetu, mambo tunayotakiwa kuamua, unajua matokeo ya kila maamuzi yoyote tutakayochagua. Na mchana wa leo tumenyanyua mikono yetu kwako tukijua ya kwamba hekima inatoka kwako, ambayo ina uwezo wa kutuelekeza katika jambo sahihi, ambayo ina uwezo wa kutuelekeza katika maamuzi sahihi, ambayo ina uwezo wa kutuelekeza katika matokeo sahihi. Mchana wa leo ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko njia panda, yuko katika nafasi ya kufanya maamuzi, lakini hajui aende kushoto au kulia. Wakati mwingine mazingira yanaonekana kama yanamwelekeza huku na kule, lakini umesema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uharibifu, ni mauti. Na sisi hatutaki kwenda kwenye hiyo njia, hatutaki kwenda kwenye mauti. Ninaomba kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa hekima yako, ninaomba ukapate kumuongoza ili kwamba ajue jambo analotakiwa kulifanya, ili kwamba ajue maamuzi anayotakiwa kuamua, ili kwamba ajue matokeo atakayokuja baadaye. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba umjalie neema ili umuondolee giza, umuondolee mkanganyiko, confusion. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba upate kumsaidia hata na yule ambaye anajua limpasalo, umsaidie kwa jina la Yesu Kristo kuweza kufanya maamuzi, umsaidie kuweza kuchukua hatua, umsaidie kuweza kutenda, iwe ni katika maisha yake, katika kazi zake, katika biashara yake, kila eneo. Umjalie moyo wa ujasiri ili atende kwa ujasiri, akijua ni kazi yako katika utu wa ndani. Asiogope anavyoviona, bali asikilize muongozo wako, asikilize msukumo wako katika roho yake. Kwa jina la Yesu Kristo, atembee katika njia, atembee katika neema, atembee katika usahihi, afanye maamuzi sahihi, ajue limpasalo kutenda na alitende kwa uzuri. Kwa jina la Yesu Kristo, neema hii ikapate kuwa juu ya kila mmoja, ili kwamba asiishi katika giza, asiishi katika kuchanganyikiwa, kwa sababu umetupa msaada bure. Na kuanzia sasa atakapoomba, atakapokuuliza, utamsaidia, utamjibu, utamuongoza, utamwezesha kujua anayotakiwa kupasa, anayopaswa kufanya, linalompasa kutenda na linalompasa kuamua. Asante kwa sababu ya mkono wako, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu Bwana utakwenda kutenda kazi pamoja naye katika hekima, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wakati tukiwa tumesimama, tuna wenzetu hapa, naomba niwataje alafu tuwaombee. Utapata nafasi ya kuomba zaidi utakapoenda nyumbani kwa ajili ya jambo hili ambalo tumejifunza, lakini naomba tumuombee ndugu yetu anaitwa Kefa Mwakipesile, yuko ni wa ushemasi wa Mwangata, yuko nyumbani, ni mgonjwa. Lucia Kivike pia wa Kitasengwa yuko nyumbani. Ana Mtono wa Isoka yuko nyumbani. Ashura wa Frelimo yuko nyumbani. Irene Masika wa Kihodombi A yuko nyumbani. Alafu Devota Chuma wa Kitasengwa.